Wa nyumba zao na watu wasiojulikana wanaodai shamba wanaloishi ni lao. Wenyeji hao wanadai kwamba siku za hivi karibuni watu wasiojulikana wamekuwa wakitishia waondoke kwenye shamba hilo, na sasa wanaeleza wasiwasi wao kutokana na idadi kubwa ya maafisa wa polisi ambao wameonekana kukusanyika eneo hilo.
Hofu imetanda katika kijiji cha Munyeti, Athi-River Mavoko, ambapo wenyeji hao wanadai kwamba siku za hivi karibuni watu wasiojulikana wamekuwa wakiwatishia waondoke kwenye shamba hilo, na sasa wanaelezea kukumbwa na wasiwasi kutokana na idadi kubwa ya maafisa wa polisi wanaoonekana kukusanyika kwenye kijiji hicho.
Sisi kama wakaaji, wakati tumeona tunaambiwa ya kwamba inawekwa perimeter wall na fencing, tumeona tunanyimwa haki zetu, kwa sababu ikishafungwa na iwekwe gate hakutakuwa na mahali ya kuaccess. Na nowadays in Mavoko unastakiwa na forceful detainer na trespass. Kwa hivyo kila kitu ni forceful detainer na trespass. So tukaona sasa the law is very clear. You cannot be having a trespass in a disputed land. Na hii shamba iko disputed. Kwa hivyo ni walikuwa wanataka kuzingira ndio watutafutie makosa ya criminal, ya forceful detainers na trespass.
Hata hivyo, wenyeji hao wanataja kisa cha hivi majuzi cha kubomolewa kwa nyumba kwenye shamba linaloaminika kuwa la kampuni ya saruji ya Portland eneo hilo, na kusema kuwa pia wana hofu kuu, kwani kuna madai ya kuweka ukuta wa ua kwenye ekari 2100 ambapo kutawalazimu kuhama wasijue pa kuelekea.
Kazi yenye tuko nayo huku ni kuweka perimeter wall, wanataka kutusurround hapa ndani, na tunaona tukifungiwa hapa ndani itakuwa mzuri, si ni kama tunahamishwa.
Hapo jana vijana kutoka eneo hilo walikomesha uchimbaji wa mitaro kwenye shamba hilo na watu wasiojulikana. Wenyeji hao walijihami na stakabadhi za mahakama ya ardhi na mazingira ya Machakos. Mahakama ilitoa uamuzi kwamba wenyeji hao wasalie kwenye ardhi hiyo hadi mzozo wa shamba hilo utatuliwe.
Uamuzi wa koti usikizwe, watu wangojee uamuzi wa koti mpaka ile siku kesi itaisha, iamue shamba, mmiliki halisi wa shamba ni nani.
Kamanda wa polisi eneo hilo Josh Mudavadi amewataka walalamishi wa masuala ya ardhi kuandikisha taarifa kwa idara ya usalama. Amesema idara ya usalama inashirikiana kwa karibu na idara ya mahakama na idara ya ardhi kutatua migogoro mingi ya ardhi inayoshuhudiwa kwenye eneo la Mavoko. Eneo la Mavoko limeshuhudia mzozo sio haba wa mashamba. Hii ni kutokana na uwepo wa mashamba makubwa makubwa katika eneo hilo. Hivi majuzi ikiwa ni ubomozi wa nyumba katika eneo linaloaminika kuwa la kampuni ya saruji ya Portland katika eneo hilo. Catherine Saina, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Catherine.